Shukurani za kipekee ziende kwa baraza letu la madiwani likiongozwa na mstahiki wa halmashauri yetu ndugu Abdalla Mtinika kwa ushirikiano wao mzuri, ushauri, lakini kwa kuturekebisha pale ambapo waliona hatufanyi vizuri. Kwa hivyo mafanikio yetu ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.9 yanatokana na ushauri na mwongozo mzuri wa baraza la madiwani. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka mpya wa fedha tumejiwekea malengo. Ninaamini kwa spirit ile ile, kwa moyo ule ule, kwa nguvu zile zile, tutakwenda kufanya vizuri. Bajeti ya mwaka mpya wa fedha ni shilingi bilioni 43.3. Ninaamini nikiangalia nyuso za wote watumishi tutakwenda kufanikiwa kukusanya bilioni 43. Ndugu waandishi wa habari, tunayo mengi ya kujivuna. Mafanikio ya kibajeti, mafanikio ya miradi ni namna ambavyo sisi tumekuwa wamoja. Matokeo yake tunayaona katika kufanikiwa katika utekelezaji wa miradi. Lakini hapa niseme, mafanikio ya kitaasisi si sawa na ujenzi wa nyumba. Mafanikio ya kitaasisi ni jambo endelevu. Nyumba unaweza ukajenga ukamaliza, lakini sisi kila siku tunatakiwa tufanye kazi ili tufanikiwe. Kwa hiyo hili watumishi wenzangu wanalifahamu, lakini vyema wananchi walipa kodi wakafahamu. Tutatakiwa kulipa kodi, kufata sheria wakati wote. Hakuna siku tutasema leo tunaacha kukusanya mapato. Hakuna siku tutasema leo madarasa yametosha. Hakuna siku tutasema kero za wananchi zimeisha. Tutaendelea kuijenga halmashauri yetu kwa ushirikiano ambao tuko nao. Ndugu waandishi wa habari, tunayo mafanikio mengine makubwa kwenye idara ya elimu sekondari. Kupitia idara hii manispaa imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali yenye thamani za Kitanzania bilioni 4.8. Na hii inajumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa, mabweni, bwalo, matundu ya vyoo, maabara na shule mpya. Kuna ujenzi wa shule mpya ambayo iko Dovya, pamoja na mradi wa miundombinu ya maji. Lakini hapa niongeze, tumekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kununua madawati zaidi ya 7,800. Nafahamu tuna uhitaji mkubwa kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kupitia mapato ya ndani tumeweza kununua madawati zaidi ya 7,000. Ni jambo la kujivuna sisi kama halmashauri. Naamini juhudi hizi zitaendelea kufanyika, hazikomi. Kama nilivyosema, maendeleo si kama ujenzi wa nyumba utasema umemaliza. Ni jambo linaloendelea. Kwenye idara ya elimu msingi, kupitia idara ya elimu msingi, kwa kutumia mapato yake ya ndani, tumefanikiwa kutekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa 1598. Haya ni mafanikio makubwa kihalmashauri. Matundu ya vyoo 1797, na ununuzi wa madawati. Thamani ya miradi hiyo ni shilingi za Kitanzania bilioni 1.48. Jitihada hizi zimeongeza idadi kubwa ya miundombinu ya samani katika sekta ya elimu msingi na kufanikiwa kuongezeka kwa ufaulu hadi kufikia 94%. Na hapa tujipongeze. Ufaulu huu umechangiwa na uwekezaji ambao tumeufanya kama halmashauri. Bila ya uwekezaji katika miundombinu, lakini bila ya uwekezaji katika kuhakikisha tunajali maslahi ya watumishi, walimu, hatuwezi kufika huku. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo kama halmashauri ni lazima tujivune. Ndugu waandishi wa habari, niseme katika idara ya afya, nyinyi ni mashahidi kila mmoja namna ambavyo halmashauri yetu imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya. Kwa kupitia mapato ya ndani tumejenga vituo vitatu vya afya kwa jumla ya kiasi cha bilioni 1.5. Juhudi hizo zinaendelea chini ya usimamizi mzuri wa watumishi. Tunaamini kwa mwaka wa fedha huu tutafanya makubwa zaidi kwenye sekta ya afya. Lakini tusio wachoyo wa fadhila. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akitujali sisi kama manispaa ya Temeke na wilaya kwa ujumla. Mnafahamu hivi karibuni ametuletea kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya upanuzi wa hospitali ya Mbagala. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotujali. Tumekuwa tukipata ruzuku kutoka kwake kwa maana ya serikali kuu, lakini na sisi hatutabweteka. Kama ambavyo tumeweza kujenga vituo vya afya, tutaendelea kufanya hivyo. Ninaamini pia nyinyi mnafahamu tunao mpango wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tayari kuna hatua kadhaa zimeshapigwa. Ninaamini ndani ya mwaka huu wa fedha tutakwenda kuanza ujenzi huo. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, hayo ni mafanikio makubwa. Upande wa idara ya maendeleo ya jamii, halmashauri yetu ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya utoaji wa mikopo, na hadi kufikia Juni mwaka huu 2022 halmashauri yetu imefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 3.0 kwa ajili ya kukopesha vikundi. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 2.1 zimetumika kukopesha vikundi 178 ambavyo ni shilingi milioni 897 zimekopeshwa kwa vikundi 123 vya wanawake, shilingi milioni 723 vikundi 31 vya vijana, shilingi milioni 561 na vikundi 24 vya watu wenye ulemavu. Ndugu waandishi wa habari, utoaji wa mikopo ni takwa la kisheria. Sisi tutaendelea kusimamia takwa hili la kisheria, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuyafikie makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni makundi yenye watu wengi. Mimi kama mkurugenzi, lakini Ndio mwenyekiti wa kamati ya mikopo ya halmashauri. Nitahakikisha mikopo hii inafika kwa walengwa. Lakini utoaji wa mikopo ni lazima uendane na utoaji wa elimu. Na hivyo kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumejipanga vyema kutoa elimu kwa vikundi hivi vinavyokopeshwa, na tutafanya hivyo bila kuchoka. Tunajua wakopaji hawa wengi katika makundi haya wengine hawana elimu za biashara. Ni wajibu wetu sisi kama halmashauri kupitia kanuni na sheria hii ya utoaji mikopo tuwafikie na tuwapatie elimu ili waweze kufanya vizuri na hatimaye marejesho hayo yaweze kunufaisha makundi mengine mapya.